I know the Lord will make a way for me. Oh, yes, for me. I know the Lord will make a way for me. Oh, yes, for me. If I live a holy life, shall be.
Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, mimi ni mchungaji na mwalimu Numwagile Mwaijumba, ni mwanzilishi wa huduma ya International Gospel Outreach Ministries. Tunafanya kazi ya Injili ikiwepo huduma ya walimu ambayo pia tunaandika vitabu mbalimbali. Sasa ninavyo vitabu ambavyo ningependa nikujulishe ili uweze kupata nakala zako, hata wewe mwenyewe unasoma na kurudia na kurudia na kuyafahamu yale ambayo tumekirimiwa na Mungu na kuyafanya na kuwashirikisha wengine na kuweza kuwahudumia wengine pia kwa Injili ya Yesu Kristo. Ninacho kitabu kizuri sana kinasema jinsi ya kufika kwenye maono yako. Jinsi ya kufika kwenye maono yako, kielelezo cha utendaji wa Nehemia. Ni kitabu kizuri ambacho ukijifunza kielelezo cha Nehemia, kitabu hiki kimeelezea huduma na kazi aliyoifanya Nehemia. Utaweza kujua wewe ambaye una maono au unapata changamoto katika kutimiza maono yako, au labda ulikuwa hujui kwamba una maono, maana kuna mwingine ana maono lakini hajui kwamba ana maono. Basi utajua jinsi ya kutekeleza maono yako. Bei yake ni shilingi 5,000 na vitabu vyetu, kama uko Dar es Salaam, fika kwenye duka letu la vitabu, liko hapo hapo geti la Emmanuel kwenye kanisa la Hosana Christian Center Tabata Kisiwani. Kituo ni Tabata Mwananchi. Kama uko mbali na Dar es Salaam, popote ulipo, utaagiza tuwasiliane kwa namba ya simu 0754 48 73 25. Hiyo ni namba ya simu na ni namba ya WhatsApp hiyo hiyo. Wasiliana na sisi, tutakusafirishia, lakini gharama ya kusafirisha itakuwa ni juu yako. Utatupa anwani yako, utatuma na malipo yako, tutakusafirishia. Kitabu kingine kinasema Karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu, na chenyewe ni shilingi 5,000 za Kitanzania. Karama za Roho Mtakatifu. Kitabu kingine kinasema Uchumba hadi Ndoa kwa Vijana wa Kristo. Uchumba hadi Ndoa kwa Vijana wa Kristo ni shilingi 7,000 za Kitanzania. Shilingi 7,000 za Kitanzania. Kitabu kingine kinasema changamoto, kinasema ushindi dhidi ya changamoto za mahusiano kati ya kijana wa kiume na binti. Ushindi dhidi ya changamoto za mahusiano kati ya kijana wa kiume na binti. Kuna changamoto nyingi. Utawezaje kushinda na utawezaje kuongoza mahusiano yako bila kuathiriwa na changamoto za mahusiano, bila kumkosea Mungu na kufanya dhambi uwapo katika mahusiano. Shilingi 7,000 bei yake. Kitabu kingine kinasema Mwanamke na Vita vya Kiroho. Mwanamke na Vita vya Kiroho kinafundisha juu ya kupigana vita vya kiroho. Niliandika Mwanamke na Vita vya Kiroho kwa sababu mara kwanza wakati nafundisha kitabu hiki nilifundishia kwenye kambi la wanawake, lakini ningeliweza kusema Mkristo na Vita vya Kiroho. Bei yake ni shilingi 5,000. Bei yake ni shilingi 5,000. Kingine kinasema Vita vya Kiroho dhidi ya Ibada ya Sanamu. Vita vya Kiroho dhidi ya Ibada ya Sanamu. Hiki ni shilingi 15,000. Na huwa ninashauri kabla mtu hajapata nakala hii ya Vita vya Kiroho dhidi ya Ibada ya Sanamu, aanze kwanza kusoma Mwanamke na Vita vya Kiroho. Ndani ya kitabu hiki kinaelezea jinsi ya kufanya vita na miungu mbalimbali. Ndani ya kitabu hiki utajifunza jinsi ya kupambana na miungu ya aina 7 ambayo yote imetajwa katika Biblia na ambayo ndiyo inayoshambulia kanisa leo na ndiyo inayodhoofisha kanisa leo. 15,000. Kuna kitabu hiki kinasema Utandawazi na Kurudi Duniani Mara ya Pili kwa Bwana Yesu Kristo. Utandawazi na Kurudi Duniani Mara ya Pili kwa Bwana Yesu Kristo. Hiki nacho ni shilingi 15,000. Kinaelezea namna gani tunavyoona maendeleo katika utandawazi na yanahusiana vipi na kurudi mara ya pili kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kampuni yetu ya usambazaji inaitwa Hosana Christian Publishers and Distributors. Kwa hiyo wasiliana na sisi, Popote ulipo, kama ni muuzaji wa rejareja, tutakupa kwa bei ya jumla. Kama unanunua kwa ajili yako mwenyewe, basi hizo bei nilizozitamka ni bei za rejareja. Mungu akubariki sana. Jipatie maarifa kwa mali yako, jipatie hekima. Ndivyo Mithali inavyotushauri. Ubarikiwe sana.